Ndio maana twasema ametenda.
Ametenda kwa waliokuwa na saratani, ametenda kwa waliokuwa mashakani, ametenda kwa waliokuwa msibani na zaidi kwa waliokuwa
Finally, he has done it for me. Kama uliniona jana, I'm sorry. Something has changed, tell me what can you see? Sasa unaona tabasamu usoni.
Ile mambo ya kulialia mimi mwenzenu nimewacha, mambo yamebadilika, nimefikiwa. Kweli kwa Mungu hakuna kubahatisha, natembea kwa ishara na miujiza.
Mungu ametenda, Mungu ametenda. Kuna story fulani imenifurahisha. Mungu ametenda, Mungu ametenda.
Take msitake mimi. Ooh, yeah. Pende msipende mimi. Ooh, maombi yangu yamebadilika sana, malalamiko mimi nimewacha.
Kinywani mwangu nimejawa na shukurani, nisipokusifu wewe tamsifu nani? Ona vile umenifanyia Baba, asante. Nisipokusifu wewe tamsifu nani? Ametenda, ametenda Mungu, ametenda, ametenda Mungu, ametenda, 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 ametenda Mungu.
Jameni, nakuona. Cheza. Cheza, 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 cheza. Ndio hao wanakuja jameni, mcheze nao. Sherekea hao vijana wanapoingia jameni. Ndio hao jameni wanaingia, hawapendi boys. They are very good, they are done. Naona wanapanga miguu kweli kweli. Wako sawa. Yeah. Wako sawa jameni. Wapi watu washangilie?
Ndugu Joseph akiingia. Ehe, karibu sana. Pia pale nyuma kuna ndugu Robert ameweka security. Ehe. Timu yake pia ndio hiyo nyuma hapo, wanashangilia, wamama wanashangilia, wazee. Karibu sana ndugu Joseph, leo ni siku yako, leo ni siku ya ajabu, ni siku ambayo Mungu amekuandalia. Karibu sana, karibu sana. Usichoke kuweka shangwe huko nyuma, shangilia, shangilia. Good. Shangilia, shangilia, shangilia kila mmoja. Familia pia ya ndugu Joseph tumekaribishwa ndani, tuchukue nafasi zetu. Aha. Ndio hao timu ya Joseph. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Timu kubwa imeingia, majeshi ya ndugu Joseph pamoja na msaidizi wake, bestman wake, karibu sana. Tunawafurahia kazi njema kupanga ndugu wetu Joseph namna hii siku ya leo. Aha. Unaenda tu na hiyo gitaa polepole tu. Nitakulipisha faini. Haya, anza tu na hiyo besi. Wewe cheza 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 huko nje. Nikikuona umesimama na kulipisha faini. Angalia jamii. Hebu jaribu kuzunguka na hata mimi nimefaulu. Unajua watu wengine nyinyi ni mzito sana, lakini zunguka. Unajaribu tu. Angalia hiyo. Weka ingine sasa, ndio hiyo sasa. Hiyo utaweza. Tena. Tena. Wako sawa jamani. Mimi sisemi kitu.
Acheze. Nimeona kuna Tashi hapo, nimeona kuna Presley, kuna Gloria pale na wengine wote. Very good. Cheza, cheza, cheza wewe. Zunguka nao jamani. Ndugu Joseph, ingia tu. Hapa hakunanga haraka. Ndugu Joseph, ingia sasa. Unaona vile tunaingia. Jaribu hiyo style ya Nigeria nione. Hiyo hiyo sasa. Asanteni sana, asanteni sana. Wacha tupigie hii timu makofi na vigelegele. Yeah. Hii ni timu bora sana. Wapigie makofi. Wapigie makofi jameni. Kuna watu wengine hawashangilii. Ehe. Good. Very, very good. Asanteni sana, asanteni sana. Timu ya wasichana wetu, tuwashangilie, wamecheza vizuri sana. Wamecheza vizuri sana.
Wanaenda. Nitakulipisha fine. Ukisimama kwa harusi ya wenyewe unalipa fine. Unacheza nao tu vile wanacheza jameni. Nitakulipisha fine.
Sasa kazi yako
Haya, ndio hao wanaingia. Naona timu ya dance, timu ya Bwana wameenda kuwapokea hapo mbele.
Oh. Kumbe iko ingine. Ndio hiyo sasa. Yaani mambo ni matamu. Wewe ukiwa nje shauri yako. Inakupita.
Hata ukiwa na wako unaweza jaribu. Usikae tu pale hivyo. Hakikisha video ni sawa hapo hivyo. Haya. Hiyo mnaweza kweli. Ya hao sasa. Na unajua hao ndio next. Yaani wana lay foundation. Wapigie makofi. Wapigie makofi. Iko mwingine tena. Oh, iko mwingine. Cheza. Unacheza tu mosmos. Usitumie nguvu mingi, pole pole tu. Ndio hao jameni, tupigie timu ya best men and the maids makofi. They have done it so wonderfully inside here. Kama umekosa, shauri yako. Ndio hao sasa wanamalizia na power. Ehe. Chukua, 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 chukua video ya hii viatu yao. Very powerful. Asante sana. Unaona vile wanatingiza mguu? Sasa ndugu Joseph, ujiandae kabisa. Sitaki upigwe na shock, lakini nakuandaa mapema. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ehe. Hii una march tu pole pole tu, muziki bila jasho. Yeah. Hiyo wimbo inaitwa Victory. Yaani God has given me victory. Joycine anaingia tu akisema Mungu amenipa victory. Ehe. Victory. Ongeza pace kidogo. Ndio unaenda mahali huko. Hivyo. Hivyo sasa, hivyo sasa. Hivyo sasa, hivyo sasa. Hivyo sasa. Victory. He's given me victory. Iko timu ya warembo hapa. Iko timu ya warembo hapa, timu ya power sana. Timu ya power iko inaingia hapa.
Yeah. Unatingisha kichwa tu kidogo wewe. Nikikuona umeketi tu nitakulipisha fine. Yeah. Yes, given me victory. Given me victory. Ehe. Victory. Ndugu Joseph, mambo mazuri inakuja. Wewe kaa tu tulia. Hakuna haraka. Leo ni siku yetu. Victory. He has given me victory. He has given me victory. He has given me victory. Iko mambo mazuri hapa. Ndugu Joseph, tungekufunga macho tu tukufungue hiyo wakati, lakini tulia tu, ngoje. Twende. He has given me victory. He has given me victory. Given me victory. Ehe. Yao wanaingia, yao wanaingia. Wacha tuwapigie makofi jameni. Hii ni timu wamekuja kuandaa njia sasa. Ehe. Hao wamekuja kuandaa njia. Hao wamekuja kuandaa njia very powerful. Yeah.
He has given me victory.
Given me victory. Yao sasa waandalizi wa njia.
I couldn't reach you, but with my eyes of faith I could see.
Yaani njia imeandaliwa. Ukiangalia tu unafurahi.
He showed up.
Ehe.
I couldn't reach you, but with my eyes of faith I could see.
Ehe.
I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Right decision, he made it possible for me.
He has given me victory. Naona kuna Amara pale. Naona kuna timu ya wengi pale.
Has organized for me a victory.
He has given. Yeah.
He has given me victory.
Kuandaa njia sasa.
Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith I can see it. I reach to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I could reach it.
Mambo mazuri sasa karibu inakuja jameni. Nataka mjiandae kabisa.
Show yourself, he showed up. The game changer has given me victory.
Yes, given me victory. Mambo mazuri karibu inafika. Mambo mazuri karibu inakuja jameni. Tujiandae, tujiandae. Mazuri sasa yamefika. Ndugu Joseph, ukiona hizi baluni unajua mazuri inakaribia. We want to welcome the bride. That hour we have been waiting. Nataka tuwakaribishe. Unadansi tu pole pole tu.
Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith I can see it. I reach to the one who holds me, defender, show yourself. You showed up, yeah. Game changer has given me victory.
Victory.
Physician, he made it possible for me. My event planner has organized for me a victory. The event planner has organized for me a victory. He has given me.
Haya, ndio huyo. The bride is in the house. Let's celebrate. Wacha tupige makofi, tushangilie. Dada yetu Joycene anaingia. Wimbo mmoja ambao uko nao anasema tu, "God has given me victory." By the way, haijakuwa rahisi. So we have a reason to say God has given us victory. Unatingisha tu kichwa jameni. Kama unaweza simama, unaweza simama. Tunaposhangilia tu.
I reach to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I can reach it. I can see.
Vitu mzuri zinakuja, ndugu Joseph. Usikuwe na shaka. He has given me victory. Haya, ongeza pace wewe. Mambo mzuri inakuja na unapunguza pace. Twende. Twende. Given me victory. Yeah. Ndugu Joseph amesimama karibu kupokea mazuri yake sasa. Ndio huyo anakuja. Tuwasongeshee viti kidogo wawe na nafasi nzuri. Unaweza ona maandishi mahali, maandishi mazuri sana. Aha. Mshike polepole hapo. Victory must be full. Ndugu Joseph, angalia. Mazuri inakuja. Mumulete pole pole, pole pole. Hii victory sio ya kukuja haraka. Nimeona familia wamesimama nyuma yao. Ndugu Joseph, you can read here. Here comes. Here comes the bride. Very powerful. Sasa usikuwe na shaka, amefika. Amefika, amefika.
Ndani. Dada Joycene, makofi yake yako wapi jameni? Shangwe na vigelegele kwa wamama. Oh, we thank the Lord for this far. That is the doing of God and it is marvelous in our eyes. Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
I reach to the one who holds me, defender, show yourself. You showed up, yeah.
I wish ushuhuda wangu wote yani ningekuonyesha. Unasikia hiyo maneno matamu yenye Joycene anakuambia ndugu Joseph. Hiyo hiyo sasa. Sorry. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Here comes the bride. Tunashangilia jameni. Haya, weka pesa. Hayo ni maneno yenye Joycene anasema. Joycene anasema, "My beloved is white and ruddy, the chiefest among the what? The many." The book of Songs of Solomon, chapter 5 verse 10. Jose naye anasema, "There are many capable women, but you exceed them all." Hayo sio maneno yangu, ni hao jamaa jameni. Wapigie makofi. Haya, twende. Haya. Inua mikono yako juu namna hii jameni. Dada yetu anapoingia. Yeah, he has given me victory. Haya. Haya, wacha tumpee showers. Yeah, showers. Very good. Ako peke yake tu. Unaona vile anametameta. Ehe. Hizo showers ni zako dada Joyce. Wewe mwenye umeweka mkono chini wewe. Showers, showers, showers. Showers of blessing kwa ajili ya Joyce. Yeah. Usichoke mpaka vile ataketi chini. The glory of the Lord is here. Shangwe na nderemo na vigelegele jameni. Huko nyuma shangwe na nderemo na vigelegele. Yeah. Yeah. He has given me victory. He has given me victory. Jose, unaona vile anametameta? Nilikwambia atafika tu kwa wakati wake, wakati ambao imempendeza Bwana ndio wakati huu. Welcome our sister Joycene. You look great. God has given you victory. It's your day of celebration. It's your day of rejoicing. It is the day that God has made for you today. In Jesus' name. Hakuna siku ingine kama hii. Haya, showers za dada Joycene jameni. Showers, showers, showers. Haleluya. Asante pia kwa msaidizi wake na timu yake. Ehe, he has given me victory. Tuwapigie makofi jameni. Tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Hiyo makofi haijatosha. Haya, shangwe na nderemo na vigelegele. The bride and the groom are in the house. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Pea jirani yako high five. Sasa nataka utaratibu kwa ajili ya kuketi. The bridal party itakaa huku, wale wasichana wote na timu yao na wazazi wa Joycene, tafadhali tuwaruhusu wachukue hii nafasi.
Wale the ladies around here in this church assist us to do that. Alafu wa upande wa men, I think the men you can take your
Ya mchana wa leo. Asante Bwana kwa wakati huu. Jehova, tumeingia malangoni mwako Bwana kwa sifa na shukrani mioyoni mwetu. Asante Kristo hata kwa safari iliyo njema umetupa hata tumefika kanisa hili Jehova. Tunakualika ukawe pamoja nasi. Jehova, tunaalika uwepo wako ukaenda nasi. Jehova, kama hutaenda nasi hatutaenda Jehova. Ndio maana tunaomba uwepo wako mchana wa leo. Tazama Bwana, tuko mbele zako. Tunapoanza harusi hii Jehova, tunaikabidhi mikononi mwako Mtakatifu, ili Jehova ukaenenda nasi Jehova. Asante kwa wana harusi Jehova. Asante kwa kuwafikisha mahali hapa asubuhi ya leo. Jehova, enda nasi. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe nasi asubuhi mchana wa leo. Tunakualika ukaende nasi. Asante maana utakuwa pamoja nasi tunapoanza hadi hata tunapomaliza harusi hii Jehova, na tutakushukuru. Asante hata kwa mwendo wa kwenda hata kwa reception Jehova.
Yes.
Tunapojipanga kutoka mahali hapa, tunaomba uwepo wako, tunaomba utuongoze, ongoza hatua zetu Jehova.
Yes.
Asante maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini.
Yes. Amen.
Vigelegele. Haleluya. Piga makofi yako namna hii.
Cheza, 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 cheza.
Tukisema ndio Bwana, tunakupa sifa zetu mchana wa leo. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio Baba. Kila mtu twende namna hii, tunarudishia Mungu shukrani kwa ishara ya mikono.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Tunakurudishia utukufu wote.
Bwana,
Tunakurudishia utukufu wote.
Bwana,
Tunakurudishia utukufu wote.
yeah. Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio Baba. Ndio, ndio, ndio Bwana. Wastahili utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu. Haleluya. Ndio, ndio, ndio Bwana. Wastahili utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote. Ndio, ndio, ndio Baba. Wastahili heshima zote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio Baba. Tunakurudishia utukufu wote.
Bwana,
Tunakurudishia utukufu wote.
Bwana,
Tunakurudishia utukufu wote.
Tumemwona Bwana.
Wapi mikono ya juu twende?
Yeah. Yeah. Cheza, cheza,
Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Bariki Bwana, bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Cheza kwa Bwana. Leo ni siku njema kwa bwana harusi wetu. Cheza. Haleluya. Chezea Bwana. Maana leo ni siku yao njema. Bwana ameifanya ikakuwa jinsi ilivyo. Haleluya. Kwa maana nataka tuseme He Yahweh, He Yahweh utukuzwe, maana umetenda mema. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Yahweh, He Yahweh usifiwe. He Yahweh, He Yahweh usifiwe Baba. He Yahweh, He Yahweh usifiwe. Usifiwe. He Yahweh, He Yahweh usifiwe. He Yahweh, He Yahweh usifiwe. He Yahweh, He Yahweh usifiwe Baba. He Yahweh, He Yahweh usifiwe.
He Yahweh, He Yahweh usifiwe.
He Yahweh, He Yahweh uinuliwe. He Yahweh, He Yahweh uinuliwe Baba.
He Yahweh, He Yahweh uinuliwe.
Uinuliwe.
He Yahweh uinuliwe.
He Yahweh, He Yahweh uinuliwe. He Yahweh, He Yahweh usifiwe Baba.
He Yahweh, He Yahweh usifiwe.
He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh.
He Yahweh usifiwe.
Mikono juu.
Usifiwe.
He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh, He Yahweh. Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Thank you, praise and worship, for that good session. I want to welcome the bishop so that he can take over. Let's put our hands together as we welcome the bishop. He's going to take over this session and lead us through in Jesus' name. Amen.
Tuinamishe vichwa vyetu tuombe, tuanze sherehe hii. Bwana wetu na Mungu wetu, jina lako lihimidiwe, mapenzi yako yatimizwe. Tukushukuru kwa kuongoza maharusi toka nyumbani kufika kanisani wakati huu. Tunakushukuru kwa uongozi, tunakushukuru kwa neema na tunakushukuru kwa kibali, kwamba tunapoanza sherehe hizi, Bwana wetu, anza pamoja nasi, na kwamba uende nasi na mapenzi yako yatimizwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naweza kuketi, na tukimaliza tutakuwa tumemalizia mahali pale. Bwana apewe sifa. Karibuni, mimi naitwa Maonga, askofu mkuu wa dhehebu la Lead Ministries International Kenya, na wachungaji, tafadhali naomba msimame. Wachungaji wa Lead Ministries International ambao wako pamoja nasi, njooni hapa mbele upesi iwezekanavyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kufika kwako. Majina yangu ni Mchungaji Steven Atiaya, nikichunga kanisa mahali panaitwa Mugunga. Ukifika pale Mwamba Matarbo, unaingia mahali kunaitwa Mugunga, utaona kanisa limeandikwa Mugunga Lead Worship Center. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Violet Mabonga, nimeokoka, Kristo ni Bwana, kanisa Matete Lit Worship. Mungu awabariki.
Asifiwe Yesu. Reverend Emmanuel kutoka Matete, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Nelson Mkabana, Lead Worship Center Kimilili, ambapo ndio mahali ambapo mmeketi. Karibuni sana.
Asante sana. Wengine wametoa rambirambi zao, hawatakuwa hapa, wametoa apologies zao, wangeweza kufika. Najua msimu huu wa Christmas kuna shughuli nyingi. Bwana apewe sifa. Ningependa tusome mstari mmoja tu, mwingine tutataja. Tusimame, naomba tusimame wote tusome mstari.
Methali 24 mstari wa 3 na 4 inasema, kwa hekima nyumba hujengwa, nayo kwa njia ya ufahamu huimarishwa. 4, kwa njia ya maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Na hilo ndilo andiko.
Tuketi. Ningependa kutoa ushauri, na Biblia inasema kwamba kwa hekima nyumba hujengwa na kwa ufahamu nyumba huthibitika, na kwa maarifa nyumba hujaa vitu vingi. Maharusi ambao wanaunganika leo katika kuhalalisha ndoa zao, Joseph pamoja na Joycene, ni watu ambao wamekaa katika ndoa kwa muda, na pengine vijana wanauliza, tayari mmeoana, mmekaa, mmezaa, kuna sababu ya kuhalalisha ndoa? Na mnajua kuna watu wengi sana wa hiyo kikundi katika makanisa yetu yote, katika dini zetu zote, watu ambao walioana lakini hawajahalalisha ndoa. Na pengine uko hapa, kwa pengine hujampa hata bwana harusi support, mwambie ya nini, gharama ya nini, uko na bibi na unakaa na unazaa. Ningependa nijibu swali hilo kwanza. Kuhalalisha ndoa ni kuhakikisha kwamba umedumisha haki zote. Yesu alipoenda kubatizwa, alipokaribia Yohana Mbatizaji ambatize, Yohana akimtazama akaona, wewe tayari, wewe kwanza ni mtakatifu, umekamilisha mambo yote, sistahili kukubatiza. Yesu akamwambia, kubali itendeke ili tutimize haki zote, for righteousness. Najua uko hapa unaishi kwa amani, una matatizo, ndoa yako ni shwari, lakini hujaihalalisha. Kubali kuihalalisha na itakuwa mzuri utimize haki zote. Jambo la pili, tunapohalalisha tunatoa msingi. You give a foundation to your children and the generation, kwa kizazi kilichoko kwamba hii ndiyo njia, ijapokuwa mimi nilienda njia ya mkato, pengine nikafanya mambo yasiyostahili. Hautaki kuacha nyuma mfano ambao si mzuri, na tunataka kumpa heko Joseph pamoja na Joycene kwa kuamua kwamba watahalalisha, na hiyo ni kutubu mzuri. Katika Biblia, Zakayo alipotubu akasema, kama nimekosea na nimechukulia mtu nitarudisha mara ngapi? Huyu Joseph alikuwa amemchukua Joycene wakaishi kama vile wengi wetu tu tunavyofanya, lakini wameamua kwa sababu wanamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi kuhalalisha yanayohitaji kuhalalisha, kuhakikisha kwamba msingi ambao wanaweka kwa ajili ya watoto wao ni mzuri. Mnajua tuko katika maboma. Mama katika boma aliolewa kiholela, mtoto yake anaolewa, mjukuu anaolewa. Kuna boma tu zingine watu wanazalia tu watoto wengine, wewe uzaa nyumbani, mama mtoto yako na mjukuu wako pia anazaa nyumbani. Ni vema kurekebisha. Go to your church, mwambie Bwana, Lazima tuwe na mwanzo mpya, new foundation in my family that changes need to be made. Mwanzo mpya. Leo hii Joseph na Joycene, familia yao inaitwa JJ family, wote ni JJ. The JJ family inaanzisha a new foundation for their children and for their generation. Jambo la tatu, ni vizuri katika hali zote kutafuta kitu kinaitwa legacy. Ni kitu ambacho naacha nyuma, na legacy ni kitu ambacho watoto wanaangalia huko nyuma. Msingi unawapa watoto njia ya kufuata katika maisha, and you leave a good legacy. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Joycene pamoja na Joseph mnaacha mtindo mzuri ambao kizazi chenu kitaiga na kitakuwa kizuri. Pia mnaondoa, kwa sababu ya tendo hili ambalo wanafanya leo, ni tendo ndani ya kanisa na la kisheria, ndio sababu wanapewa marriage certificate. Tendo hili linawapa msimamo wa kisheria. Asubuhi hii leo Joseph amenipa cheti kutoka ofisi ya msajili wa ndoa, kunipa namba ambayo ndoa yao tayari tunapozungumza imesajiliwa kule Nairobi. Wakitaka kusafiri, Joseph akitaka kusema naenda ng'ambo, aseme nilifanya harusi, wataangalia ile namba. Kuna marriage certificate, na hiyo marriage certificate ndani huwa tunaweka namba, na hiyo namba ndiyo imesajiliwa kule Nairobi kwa Registrar of Marriages in Kenya. Kwa hivyo ndoa hii leo hii, baada hii tutahakikisha kwamba utaratibu umefuatwa na tayari wao, their number is there, they are officially in the register. They just wait a certificate which will return, na wao watakuwa in the register of married people in Kenya. Sema amen. Na inakuwa muhimu sana, maybe unapata chance, siku hizi kuna job ya majuu, siku hizi kuna vitu vingi. Once you have the certificate, then you can go to the embassy and say, I am traveling with my wife. Ukianza kusema my wife, watasema leta certificate, na kwa hiyo certificate wataangalia namba, na hiyo namba wataenda kwa computer waone if you are legally married. Leo hii Joseph na Joycene wanahalalisha ndoa na wanaingia kwenye kumbukumbu za watu waliooa katika nchi ya Kenya. Bwana apewe sifa. Na pia mwisho, jambo la muhimu ni kwamba mkihalalisha ndoa, ninyi ambao mko hapa, hamna haja baada ya muda mfupi wewe umeaga dunia ama mmekosana, unafukuzwa kama mbwa, na wewe ni mwanamke mwenye akili, pengine hata una shahada yako ya kisomo, alafu mambo yamesambaratika. Ndoa ikiingishwa kwenye orodha ya hizi ndoa ambazo zinasajiliwa, kuna haki za kisheria za kutunza hiyo ndoa. Watoto wanaozaliwa katika hiyo ndoa wana haki za kisheria, na wewe mwenyewe binafsi una haki za kisheria, na pia za kikatiba una haki. Katika Article 45 ya katiba ya Kenya inasema during marriage or when you enter marriage and during marriage and when the marriage is being dissolved, the parties have equal rights. Wahusika wako na haki sawa. Kuna boma zingine mzee anaaga kwanza, wale bado vijana hivi wanaaga, ama mambo inatendeka na watu wanaingia pale, sema ndugu yangu alikuwa na gari, anajinyakulia gari, mwenye alinyakulia kwa ng'ombe mbili, mwenye anafanya nini, na hata shamba wanasema huyu amezaa tu wasichana peke yao, shamba wanachukua, vijana naambiwa aondoke. Ukiwa hapo huyu mwanamke, halalisha ndoa, usibaki mpumbavu jinsi ile. Sema amen. Siwasikii, sema amen. Lakini hii ndio mambo tutaongea wakati wa harusi. Ikusaidie sana. Uko hapo, halalisha. Na wewe mzee, miaka imeenda na nini, unakufa, Alafu watu wanaanza kusema, mwingine anatokelezea anasema, mimi pia nilikuwa bibi kwa hii boma. Leo hii Joycene, wacha tukushukuru. Hiyo mambo umeondoa. Kwa sababu wewe ndiye mke wa halali katika maisha haya. Hata kama Jose na mwingine huko mbali anaishi huko mbali, wewe ndiye mke wa halali leo hii. Bwana, sisemi anaye kwa sababu Jose ni kiongozi wa kanisa hapa kwetu. Semeni amen. Tunamfahamu, tunamjua, tunamheshimu kwa sababu ni kiongozi hapa. Lakini nasema tu wewe uko hapa. Watu wengi hawaelewi hata kwa nini halalisha ndoa na itakuwa nzuri. Mwisho, ni vizuri kuhalalisha ndoa wakati ambapo unakuja kanisani, unaitisha baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yako ya ndoa. Unaitisha baraka za Mwenyezi Mungu kwa kizazi chako miaka yote katika maisha ya ndoa. Sema amen. Kwa hivyo leo hii tutafanya maombi, kimalizia tutawapa meza ya Bwana ili daima katika maisha yao Joseph pamoja na mkewe Joycene wamkumbuke Mungu na wamwenzi Mungu. Mungu akiwa ndani ya maisha yao, wana hakika watafaulu. Sema amen. Na lina muhimu sana, itakusaidia, itajenga imani hiyo na hutabaki jinsi ulivyo ukihalalisha ndoa. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kizazi ambacho watu wengi sana wanauliza, must I be married, especially vijana. Ati ndoa inasumbua, kuna mambo mama wanasumbua, wanaume ni wakatili, kuna inaitwa gender based violence, homicide, femicide. Kuna mambo mengi sana yanaingia katika ndoa na watu wengine wanauliza, will marriage survive? Let us quickly understand God's expectation in marriage. Matarajio ya Mungu kuhusu wanandoa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, hatutasoma, hatuna muda, waweza kuandika. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 24, Biblia inasema, kisoma pale, inaanza kwa kusema si vema Adamu awe peke yake. Si vema mwanamume aishi maisha peke yake. Sisi kama wanaume, sisi kama wanawake tumeumbwa katika mfano wa Mwenyezi Mungu na tuliumbwa kwa ajili ya kuweza kuishi pamoja maisha ili yaweze kustawi na kuwa mazuri kwa miaka mingi. Najua sasa wewe una uwezo, una job. Leo sema master, nifanya mkutano na mahali fulani sitataja kule jijini Nairobi. Na mwanadada mmoja akaniandikia akasema, mimi nataka nipate watoto wawili lakini sitaki kuoa. Nielezee vile naweza kupata watoto wawili. Hakuna njia nyingine mimi naweza kuelezea kwa Biblia, kwa sababu kupata watoto katika Biblia ni sharti kuwe mume na mke. Asema amen. Kwa hivyo waweza kuwa pale kuna maneno mengi, ulizeni wadada akina mama ambao wamekaa hapa, watawaelezeni faida ya kuishi na uwe na mume na mke na mzae watoto watakaowasaidia miaka inayokuwa miaka ya wazee. Tumezungumza na Joycene pamoja na Jose, kaambia kwamba wasisahau wazazi. Wazazi wanatulea, miaka ikifika mahali fulani watoto wanachukua usukani. Hata kama una mali, hata kama una magari, kuna miaka huwezi endesha gari. Kuna miaka huwezi jipikia. Hiyo miaka inakuja. Na unahitaji watu watakao kujali. Hata kama watoto wako ni wabaya sana, watu wengine ati hakuna sala watoto sijui nilizaa nini. Hebu nikukumbusha, watoto wataorganize value yako, waheshimu, maana watakuwa muhimu siku moja katika maisha. Najua hamtaki kusema amen, lakini wacha tusemezane kabla hatujaunganisha hao wawili. Hilo tu ni jambo nilisema, matarajio yake Mungu ni kwamba mwanamume na mwanamke waungane pamoja na wawe mwili mmoja. Kile Mungu ameunganisha na mwanadamu asitenganishe, na hata maisha yasitenganishe. Kwa sasa maisha ya ndoa ni yamekuwa ya machungu mno, kwa Kwa sababu ile wanazungu wanaita lifestyle. Inaitwa nini? Mtindo wa maisha na maendeleo tuliyopata sasa. Joseph huyu haishi hapa Kimilili, anafanya kazi kule wilaya ya Kakamega. Mke wake Joycene anaishi hapa Kimilili na sisi, ndiye anakuja ibada hapa na sisi. Nashukuru Jose hata kwa miaka mingi hiyo amejaribu every Sunday kuwa hapa. Na yeye anapenda kazi sana. Hata Jumapili ananiambia, "Bishop, mimi naenda kazi." Nimezungumza na wao wawe na balance. Others will have a balance. Usianze staff room affairs hapa. But you need to have a balance to make your life balanced. Bwana asifiwe sana. Joseph vile navyomjua, he lives on a very tight rope. Yeye ni mtu ambaye anataka kuhakikisha kila kitu kimefanywa perfectly all right, is in the home, is in the work, in the church, is the what, everyone. Nikimtazama anaikuwa mbali kama mshauri na kama mtu ambaye ameishi miaka mingi. Tumezungumza nikamwambia, wewe punguza speed upate kuishi maisha mazuri kidogo. Sema amen. Sema amen. So ni muhimu sana. Mungu anatarajia watu wawili, mume na mke, waishi na si kwa muda tu, waishi hadi kifo kitakapowatenganisha ama hadi Yesu atakaporudi na kututwaa ingia katika ufalme wa mbinguni. Sema amen. Kwa hivyo si vema wewe dada kuishi peke yako na miaka inagonga. Si vema wewe ndugu kuishi peke yako na miaka inagonga. Ni vema katika hali zote kuishi katika ndoa. Na mnajua katika ndoa hatuoi malaika wala we don't marry angels. Tunaoa watu tofauti. Wewe mwanamume unaoa mwanamke, mwanamke ameumbwa tofauti na wewe. Kwa hivyo mwaweza kutofautiana katika sera, mwaweza kutofautiana katika mawazo. Si kwamba kuna pepo kati yenu. Tofauti zipo. In fact, you are different. That's why you come together, so that the differences can be beneficial to you all. Bwana asifiwe sana. So watu wengi katika maisha ya ndoa anafikiria anataka kutafuta Mr. Right, Mr. Mrs. Right. Utapata. Nilikwambia utapata. Na pengine unakaa katika ndoa na unafikiria ningekuwa nimeoa mtu mzuri, hii matatizo ningekuwa nayo. Hakuna mtu mzuri, huyo wako ndio mzuri, hata ni mzuri anakufaa. Kwa sababu mnaelewana na mnasaidiana na mnaendesha maisha, na mnaposaidiana, mnapoendesha maisha, mnapofanya maamuzi, kutakuwa tofauti hapa na pale. Tofauti hizo zisiwatenganishe, maana kile Mungu ameweka pamoja na mwanadamu, na tofauti na kazi na vitu vyovyote vile na hata mali na kutengeneza mali isiwatenganishe. Bwana apewe sifa. Asema amen. Ni muhimu sana, muhimu sana. Ningependa nitaje basic marriage ingredients, vitu ambavyo vinaweza kushikanisha sisi pamoja. Tunakimbia na wakati. Ukisoma katika Waefeso, sitasoma kwa sababu ya wakati, bali unaweza kusoma Waefeso 5:22 hadi Waefeso 6:3. Ephesians chapters number 5 verses 22 to 6 chapter 9. Kuna mambo matatu ambayo yakichanganyishwa ndoa inastawi. Bwana asifiwe sana. Asema amen. Na si kwa ubaya, mimi ni askofu wa kanisa la Kipentekosti, na katika makanisa yetu ya Kipentekosti, Lead Ministries International ikiwa mmoja wao, askofu anaoa na kuoleka. Kama ni askofu mke ataoleka, kama ni ataoa ama ameoleka. Kama ni askofu mwanamume ana bibi. Kwa yale ninashiriki na nyinyi, sisemi kwa kutojua. Sasa usianze kukasirika, wewe ni Mkatoliki unasema anasema nini, anatuingilia. Ninachosema ni kwamba I am also married, mke mmoja, kwa sababu mmoja ile nyingine hayuko hapa. Wale wa church hii wanajua kwa nini. Bwana asifiwe sana.
Hayuko hapa. Kwa hivyo yale mambo ninashiriki ni mambo nayafahamu. Sema amen. Kuna mambo matatu ambayo ni ya muhimu. Biblia inasema katika Waefeso hiyo 5:22 hadi 6:3 na 4 inasema wake, tuseme wake, wake ni wanawake, si ndio? Wanawake tufanye nini? Watiini waume zenu, mabwana zenu katika Bwana. Neno kuu pale ni kutii. Submit. Jitoleeni, Kiswahili kizuri. Jitolee kwa hiari kwa huyo mume. Your life will change. I know we are living in very, Kiingereza wanasema very rough marriages. Mpaka nikuhubiri namna hata mtu anaweza kutoka nje. Sema nisiunganishe, si twende nyumbani. Yaani umepitia magumu mpaka unakasirika na mhubiri akisema ukweli na unakasirika na yeye. Kuna watu wa aina hiyo. Umepitia mambo magumu. Ukweli ukisemwa, you are not sorting out a problem. Kaa chini na utafakari. Umwendee mchungaji wako, padri wako, reverend wako, yeyote ambaye ni mchungaji wako, umwambie I am walking through this difficult moment of life in my marriage, na Bwana akusaidie. Sema amen. So jambo la kwanza katika ndoa ni kujitolea wahusika. Biblia inasema wake jitoleeni kwa waume wenu, your husbands. Wanaume, Biblia inasema wapendeni wake zenu jinsi Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa msalabani akafa akaliokoa kanisa. Wanaume tumeulizwa, mimi nikiwa mmoja wao, na tujitolee tuwapende wake zetu jinsi Kristo alivyolipenda kanisa. Christ loved the church. Kiingereza wanasema he paid the ultimate price that the church, you and me, may be saved. Na alipokuja kwa watu ambao alikuja hawakumtambua. It's the church that took, it's the men that Christ had come to save that took him to the cross. It's the people that he had come to his own, and his own rejected him. It's most painful when you are rejected by a wife, when you are rejected by a husband. May God help us that we as husbands will be willing to pay the ultimate price and bring our marriages to a better place. Say amen. Ukiona mwanamume amevumilia, amejenga jamii iliyo nzuri, ujue he has paid. Love, pendo na lisio unafiki na unafiki. May love, Joseph and Joycene, as you solemnize your marriage today, may there be no inaitwa unafiki, hypocrisy. May your marriage radiate with great love, exemplified in Christ dying on the cross and paying the ultimate price. Bwana asifiwe sana. Vile wazazi wakati mwingine hawako tayari kulipa gharama ya kusaidia mwenzao, lakini wako tayari kulipa gharama ya watoto. Nimewahi kuona wazazi hata anatembea hana viatu, lakini ata sacrifice watoto wawe na viatu na nini na nini na nini. If we do the same sacrifice for our spouses, I think marriages will work very well. May the Lord bless each one of us. Thirdly, Biblia inasema enyi watoto, children obey. So in marriage, three important words. Submission. Joycene and Joseph submit to one another. Joseph and Joycene love one another. And let your children, watoto wanaambiwa watii. Kutii, unatii amri. Sipendi wazazi wa siku hizi. Ndio naona watoto wamegrow up hawana order. Kuta mtoto amekaa kiti cha mzazi. Mzazi, baba akienda kukaa, mtoto anamwambia toka hapa. Babi wewe enda kaa huko. Baba wewe enda kaa huko. Sasa kutuma mtoto namwambia kuja hapa. Sema mimi siwezi enda, atienda nitakununulia kangumu. Ndugu zangu, let them be train up the children. Uliza hao wazazi, senior parents, I can see them here. Wazazi wale wa zamani. Mtoto alikuwa anaambia amka kimbia.
We don't negotiate with a child. Sijui elimu ya sasa, nisiingilie mahali pale, wakuu wa elimu wako hapa, maana Joseph anafanya katika shule. Bwana asifiwe sana. We must understand marriage and family. Watoto na wafundishe tu kutii amri. Ambie kimbia dukani ulete jambo fulani, nenda usage, nenda ulete maji, amka. Si ati amkako. May they learn order when they are still young. Nasikia wamekuwa mpaka Gen Z wanasema they are leaderless, they are rudderless, they are everything less. It's demonstrated by the parents who never showed them. Parents are saying this way and they are going this way. May the Lord help you. Na wazazi ambao mko hapa, natoa mwito tafadhali, kabla kujaunganisha hii ndoa, tuwalee watoto wetu. Let's give them order. Help your children learn to have order. Mfunze huyu binti wako awe na order, anajua anaenda kuoleka kwa mwanamume, si malaika. Na kutokuwa wakati ambapo atatolewa amri. You know, ndoa za sasa nyingi hazinawiri. Na hata huyu anaanza kuniambia ni draconian rules. And I'm also somebody. Kisema mimi nitamuonyesha mimi ni mwanamke, na mwingine kijana naye mwanamume naye aseme nitakuonyesha mimi ndio mwanamume. There will be no marriage in that marriage. Hakutakuwa ndoa katika hiyo ndoa. Bwana na atusaidie vizazi hivi to move on. Tumesoma tukasema msingi, tumesema vitu vinavyochangia so that ndoa iwe nzuri, lakini tukasema msingi utakaokusaidia kusimamisha ndoa yako ni mambo matatu. Sema yale mambo matatu rais alisema mnayajua. Yangu mambo matatu. Na yametoka katika Methali sura ya 24 mstari wa 3 na 4. Neno la kwanza, hekima. Najua baada hapa kutakuwa speeches. Na wamama wamepitia hali ngumu, wazee wamepitia, wanasema, sasa msichana wangu ukienda kwa hiyo ndoa vumilia tu. Wewe unataka mtu kama ametishwa na kisu, ametishwa na nini, aende avumilie tu. Ushauri mzuri ni kumwambia awe na hekima jinsi ya kuishi katika hiyo ndoa. May you have wisdom. Our senior mothers, our senior fathers, wale waliokuwa mbele yetu waliishi kwa hekima nyingi sana. Mpaka ukiangalia kwa nyuma unasema, na huyu mama aliishije na huyu mzee ambaye alikuwa na sherehe za kiimla? Unaanza kushangaa